Lakini ukweli ni kwamba Mungu ni Mungu wa milele. Mungu ni Mungu wa makusudi. Mungu ni Mungu wa mipango, na Mungu anakupenda. Bwana asifiwe sana. Mpe Yesu makofi mazuri. Nataka nikupe matokeo ya Pentekoste. Bwana asifiwe sana. Sasa matokeo mojawapo ya Pentekoste, nataka nikupe matokeo matatu tu ya Pentekoste ambayo leo yanafanya sisi tukumbuke na tubaki tunashikamana mahali pale. Amen. Bwana asifiwe sana. Tumesoma andiko linasema hawezi mtu kusema Yesu amelaniwa akiwa katika roho wa Mungu. Akiwa amejaa na huyu roho wa Mungu hawezi kutukana. Lakini pia hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa tu ana roho wa Mungu. Tafasiri yake ni nini? Kwamba tukiwasikia watumishi wa leo wanatukana kuhusu Pentekoste ama Utatu Mtakatifu ama wanazungumza mambo ambayo yasiyofaa, ujue huyo mtu ameshatoka kwenye msingi wa Pentekoste ama msingi wa Kipentekoste, msingi wa kanisa, amebaki yeye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Asikudanganye, kuna kitu ambacho hakitasema uongo. Biblia haitasema uongo. Biblia haitabadilika. Biblia haitasapoti ujinga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mtu anaaminisha watu ya kwamba hiki kiko hivi na hiki kiko hivi, wakati hakiko hivyo, maandiko yako yanavyosomeka ndivyo alivyo. Wewe amini neno la Mungu kuliko watumishi wazushi. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Watumishi tuko hivi, tunaanzaga vizuri, tunaanza na roho wa Mungu, tunatembea katika roho wa Mungu, tunaitwa katika roho wa Mungu, tunatumika katika roho wa Mungu. Na wakati tungali na shida na changamoto, huwa tunamchuchumalia sana Mungu na roho wa Mungu na neno lake. Na kwa sababu Mungu ni Mungu wa ajabu, anamimina baraka zake kwetu. Tunaaminiwa na watu. Watu wakituamini, mafanikio yakiwa makubwa sana, huwa tunasahau tulikotoka. Tunaanza kufikiri ya kwamba tumekuwa kiufahamu, tunaweza kutafasiri zaidi kuliko malaika, tunaweza kutafasiri zaidi kuliko hata Yesu mwenyewe. Kwa hiyo tunakuja na tafasiri za kwetu, lakini ukweli ni kwamba huyo mtu anakuwa ametoka kwenye msingi. Amen. Amen. Sijui nazungumza na watu hapa. Sijui nazungumza na watu hapa. Nataka nikutie wivu baki kwenye msingi wa Kipentekoste. Nataka nikutie wivu baki katika msingi wa kuongozwa na Roho wa Mungu. Nataka nikutie wivu baki katika msingi wa kuongozwa na neno la Mungu. Hata kama atazungumza mtumishi mwenye jina kubwa kiasi gani hapa Tanzania, hapa Afrika, hapa duniani, usiliamini ikiwa tu liko kinyume na neno la Mungu. Hayo ni mawazo yake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yanakuwa ni mawazo yake tu, sio mawazo ya Mungu. Njia za Mungu ni njia za Mungu, mawazo ya Mungu ni mawazo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Mimi nazungumza na taifa, nazungumza na watu wa Mungu, nazungumza na Wapentekoste, nazungumza na watu ambao Yesu aliwanunua msalabani. Katika Biblia, katika masomo ya Biblia kuna somo linaitwa apologetics. Apologetics ni somo la utetezi wa imani. Somo hili tunalisoma vyuoni. Katika somo hili unajifunza kutetea imani, na katika somo hili linakufundisha kuibua mambo ya kijinga ambayo watu wameyashikilia na kuyaamini kwa muda mrefu, alafu ukayabadilisha kidogo ili wachanganye. Kwa sababu gani? Watu wanataka wafasi, na wafasi wazuri ni wajinga wajinga. Mtu akiwa mjinga mjinga huwa ni mfasi mzuri sana. Sasa ili umpate, unabadilisha alichoaminiwa. Yeye anataka kunywa pombe, ila maandiko yamemzuia. Wewe unakuja unamwambia, Bwana, kunywa pombe sio issue sana, unaweza ukagonga. Sasa kwa sababu hana muda wa kwenda kuchimba, kufanya utafiti, na wewe ni kiongozi wake, Atakusikiliza vizuri, anakufuata, anakuamini. Bwana asifiwe sana. Unatembea naye kwenye staili ile ile, na wewe unashikilia lile neno, na kwa sababu unamshika kwenye yale matamanio yako, kesho yuko kanisani, kesho kuta yuko na wewe. Akijaribu kwenda kwa watu wengine anapigwa. Acha ulevi kwa jina la Yesu hai, mbinguni hautaenda. Anasema hapana, nirudi kwa mchungaji wangu, yeye anahubiri mafundisho ya kunifariji. Kuna mtu mwingine anataka kuoa wake watatu wanne mpaka sita, alafu neno limekataa, anaenda kwa mchungaji. Mchungaji kwa sababu anapiga hesabu. Unajua, sikiliza, injili imegeuka ikawa ni biashara. Mwambie mwenzako biashara. Amen. Shida ya injili imegeuka ikawa ni biashara na ni ajira. Sasa mwenye watu wengi ndiye anapata sadaka za kutosha, mwenye watu wachache anachechemea. Amen. Piga Yesu makofi mazuri sana. Sasa hesabu hapa imebaki ni namna gani utapata watu wengi kanisani kwako. Na watu hawataki kuhukumiwa, watu hawataki kuambiwa ukweli, watu hawataki kupigwa changamoto. Kwa hiyo inabidi wapeleke kama wanavyotaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hiki ndicho kinacholigharimu kanisa. Hapa ndipo kanisa linapochanganyikiwa. Lakini maana ya Pentekoste, Mungu hakukusudia kwamba kanisa likishajazwa Roho Mtakatifu lipatikane na mambo ya ovyo ovyo. Mungu hakukusudia watu wakishaanza kunena kwa lugha, alafu unasikia mtumishi mkubwa tena ana kitambi, mkimwangalia amevaa vizuri utafikiri ana akili nzuri. Sikiliza anavyoongea, anaongea mambo matapishi ovyo. Kwa sababu gani? Anataka watu wake wabaki kanisani kwake, ili akiwaambia tuchange, yani wewe mchungaji wangu na alafu wanampa na, akiwa anahubiri wanampelekea na sadaka. Yani hapo umenifungua kwa kweli. Kuna mtu mmoja nilikuwa namfuatilia ili kama nilikuwa na sita sita kwa ile andiko, kumbe andiko inaruhusu. Basi baba, chukua kwanza, kanywa na soda. Ili jioni ampigie yule mtu, amwambie ile mambo yetu yaendelee tu, hata neno linaruhusu. Pigie Yesu makofi mazito ya heshima. Bwana asifiwe sana. Matokeo namba moja ya kanisa lililokuwa limejaa Roho Mtakatifu, matokeo ya kwanza, kanisa wa Kristo walipitia mateso. Matokeo namba moja ya kanisa lililokuwa limejaa Roho Mtakatifu, Wakristo wake, waumini wake wote waliteswa. Mwambie mwenzako waliteswa. Nisomee neno la Mungu katika Wakorinto wa pili ile sura ya 4 mstari wa 8 na wa 9. Nisomee mtu wa Mungu, msomee
Wakorinto wa pili
Korinto wa pili
sura 4
sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 9.
mpaka Biblia inasema, twataabika kila upande,
Biblia inasema twatabika kila upande,
lakini hatuangamizwi.
lakini hatuangamizwi.
Twaona wasiwasi,
Twaona wasiwasi, lakini hatukati tamaa.
lakini hatukati tamaa.
Sikiliza, ya kwanza anasema twatabika kila dini. Sikiliza, twatabika kila dini, lakini
Kila upande hatuangamizwi, hatuangamizwi, hatuangamizwi,
twatabika kila upande, lakini hatuangamizwi. Ni kanisa la watu waliokuwa wamejaa Roho Mtakatifu, walitabika kila upande, kila upande, lakini hawakuweza kufanyaje?
kuangamizwa.
Kuangamizwa. Kwa sababu gani? Adui hakuwa na mamlaka ya kuangamiza. Roho Mtakatifu aliyokuwa ndani aliwanyima uwezo wa kuangamiza. Kwa hiyo waliwatabisha, lakini injili ilienda mbele, wokovu ulienda mbele, utakatifu ulikuwepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo tumekuwa na kanisa linalofundishwa majini. Yaani unakuta somo ni majini. Yatambue majini 7 yanaonyonya damu ya kina mama wakiwa hezini. Ni somo hilo. Mtumishi anatoanga somo la majini, wengine sio majini. Wapo ni binadamu wanasubiri, wengine tena wafanya biashara, wengine ni wasomi na wao wanasubiri, wanasikiliza tambua majini 7 yananyonya damu ya nani? Sasa we mwanaume na majini yananyonya damu ya wamama wapi na wapi? Nikuletee somo la namna hiyo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yaani kanisa linatabishwa kila upande leo.
Sasa nyakati zile kanisa lilipewa ujasiri wa ajabu. Aliyekuwa na kadhambi walimfuata, walimconfront life. Wakama, hata kama ni kiongozi wanamwambia wewe hufai kwa sababu umefanya 1 2 3. Kwa hiyo kanisa likawa na uadui na uongozi na mamlaka ya viongozi waliokuwa hawaendi, njia zao zimenyoka. Hawakulipenda kanisa. Ulikuwa ukisikika wewe umeokoka, watu wanakuhama, watu wanakukimbia, viongozi hawaji karibu na wewe, na ikiwezekana unatafuta upigwe micheledi, ufungwe, unyang'anywe, uteswe, ili mradi tu usiwatabishe, usifunue mambo yao, kwa sababu Mungu aliwapa watu kusema watu kwa ujasiri. Kila walichokiona walisema kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.